Wataalamu wa kazi tupo mzigoni, sauti ya Meki mchane hii. Subscribe Mecky TV kwa movie kali kila siku. Lakini pia check WhatsApp tukuunge kwenye group letu kwa namba yetu hii hapo 0789 102 915. Group la WhatsApp ni bure kabisa. Kina dada wawili hapa, Gina na Bella, wapo kwenye masikitiko. Maisha yameenda tofauti na matarajio. Kila kitu hakipo sawa kwao mjini hapa. Huku barabarani usiku huu, mwamba Wande huyu hapa amewaka sana, yani hapo maji kisanga tu. Na dereva wake ambaye ni mfanyakazi wake Tony anampa nasaha hapa. Bosi, haya mambo punguza lakini. Tajiri anamwambia acha zako bana, lete bebe turuke nazo tu. Tena nipe mishangazi ya kwenda, sitaki mademu wembamba. Aisee, noma sana hii. Tony alimsii, najua unafanya kazi vizuri na una hela, lakini kwa sasa ungeangalia kwanza familia, achana na mambo ya mademu na starehe hizi hazina maana. Aisee, zile habari mwamba Wande hataki kusikia. Asubuhi hii hapa Tony amejiandaa kwenda kazini. Mlinzi anakuja anasema kuna mgeni hapa nje anamhitaji bosi, mwambie kuna mdada anaitwa Gina anaomba kuonana naye. Tony ilibidi akaangalie huyo mgeni anayetaka kumuona bosi wake. Bibi akajitambulisha, naitwa Gina, naomba kumuona Wande. Jamaa anasema kama huna appointment naye ni ngumu kumuona. Gina akasema naomba sana msaada, akamwambia mimi ni jirani yake wa zamani, nina shida naye mno. Gina alikuja na begi lake pale, kwani kwa shoga yake kule tayari mambo yalikuwa ni magumu. Tony anagonga mlango kwa Wande, anamwambia kuna mgeni huku. Wande anasema sina mgeni leo. Tony anasema huyu dada anaitwa Gina, anasema ni jirani yako wa zamani. Jamaa aliposikia Gina ndo anamtafuta, basi ilibidi aache ile mali atoke nje. Wanakutana hapa, kila mtu anashangaa. Imekuwa ghafla sana, ilibidi wakae pale Gina amwelezee kulikoni, mbona na mabegi tena jioni hii. Wande anauliza vipi, mambo yanaendaje? Una changamoto yoyote Gina? Toka uhame hapa nyuma na wazazi wako sijui chochote kuhusu wewe. Basi Gina anasema wazazi wangu walifariki bana, nahitaji msaada wako. Wande anasema jamani, sikujua hilo. Pole sana Gina, ulitamani nikusaidie nini? Gina anasema naomba hifadhi tu kwako, unipe kazi nikusaidie hapa. Wande anasema unamaanisha kwenye kampuni yangu? Gina anasema hapana, nahitaji tu kazi ya ndani nitafanya. Wande anasema hapana, mbona mara mwisho nisikia una degree wewe? Kwa nini sasa uombe kazi ya ndani? Bibi akasema naomba hata hiyo kwa sasa. Wande ilibidi aingie ndani kuitoa ile pisi aliyokuwa nayo. Anasema hakuna cha kufanya tena, shika hela utembee. Gina ndio huyo anaongea na shoga yake walikuwa wakikaa wote huko Abuja. Anasema nimepokelewa na amekubali nifanye naye kazi. Wande alikuja chumbani hapa kwa Gina, anauliza unaendeleaje? Gina anasema hakuna shida mbona. Basi akasema chumba changu kipo mwisho kule, kama ukihitaji msaada niambie. Mwamba anakumbuka huyu ni rafiki yake wa utotoni, alikuwa anamkubali sana. Asubuhi tena hii Gina anasikia makelele ya watu sebleni, anajiuliza nini tena, mbona humu tumelala watu wawili tu ndani? Anatoka sebleni anakuta mademu wawili hawa, wote wanapigishana kelele tu hapa. Mwamba yeye Wande ametulia hapo anawasikiliza. Basi wanauliza ni nani yako huyu tena? Yaani una mwanamke mwingine tena ndani? Yaani pale wote wanamshambulia Gina. Ilibidi ajitetee kwamba mimi sio demu wake bana, mimi ni ndugu yake jamani. Basi Wande akamvuta pembeni hapa anasema Gina, hawa ni wazazi wenzangu. Gina aliona makubwa haya. Sasa kwa nini wamekuja asubuhi hivi? Basi Wande anasema wanapenda tu makelele, achana nao. Gina ikabidi aende kuwatuliza kisiasa sasa kwamba mimi ni Gina, nipo hapa kwa ajili ya kumsaidia tu kazi kidogo. Basi kina dada wakaanza kumjaza pale, kila mtu anajisifu kwamba mimi ndo kipenzi cha Wande, na pale Gina anashangaa tu, hawa vipi tena? Baada ya hapo aliwatoa, na Wande anakuja anasema umefanikiwa kuwatoa hawa, we kiboko. Basi fanya mpango baadaye ukadake mahitaji sokoni. Mwamba anamwachia kadi pale Gina. Gina anauliza password ipi? Mchizi anasema ile ile tu ya zamani toka utotoni. Huyu hapa Gina amegeuka na mlinzi wa getini anamsaidia hapa kuingiza mzigo ndani. Gina ni malipoa naye si mchezo. Akiwa jikoni anasikia alarm, kuna mtu anagonga mlangoni. Anafungua hapa, anaingia mwamba huyu rafiki yake na Wande. Amefika tu pale anaanza umalaya ise. Anasema mtoto mzuri we, hebu nipe bei yako tumalize. Yaani mle ndani hawa majamaa walikuwa wanashia mpaka mademu. Ni noma sana. Bahati nzuri Wande akafika. Mchizi akasimamisha mpango wake. Gina ameondoka pale. Wande anamwambia mchizi, huyu mwanamke mwache, sio kama wale wanawake ambao tunanunua na kaa nao humu ndani. Basi usimguse huyu. Jamaa akasema basi haipingwi ndugu yangu. Huyu mchizi haelewi somo, bado anaitamani mali hii. Anakuja jikoni anamkuta hapa mtoto mkali, anatamani hata kumkata mate. Bibi anaogopa huyu, mbona kama ngoma nagwa huyu atanivizia bure jamani. Siku zinasonga, bibie Gina anazidi kumbadilisha mwamba Wande. Kila siku alikuwa ananunua wanawake, hata watatu analala nao, lakini toka Gina aje hapa hajafanya hivyo. Lakini hapa pia alikuwa amemwandalia suti tayari kwa ajili ya meeting, na hapa wanafurahi.
huku wakikumbushia stori za maisha yao ya utotoni. Jamaa anasema ujue wewe una kitu sana, yaani ndani ya muda mfupi umenibadilisha, sipati picha ungekuwa na mimi tangu zamani. Gina anasema inatosha basi, nenda kazini bana. E bana, Gina anapokea wageni tu. Huyu hapa ni baby mama sasa, ni mmoja wa wale ambaye Wande amezaa naye. Hapa amemletea zawadi Gina. Gina anashangaa, kwa nini unanipa zawadi? Huyu baby mama wa Wande anasema nataka uwe rafiki yangu, yaani mimi kaka yako akinioa wewe lazima uenjoy maisha, naomba sana umwambie basi anioe mimi. Du, Gina anaona mbona hii baraa sasa, hajakaa saa tena. Anakuja baby mama mwingine yule, naye kaja na strategy yake, anasema weka namba hapa nikuwekee muamala. Gina anasema hapana, kwa nini uniwekee hela? Hakuna kitu nimekufanyia wewe. Lakini mbona kama unanihonga mimi? Ungesubiri tu yeye ndo afanye maamuzi, kama anakukubali atakuoa wewe. Mjomba wako Wande huyo hapa anakula maisha tu na totozi hii ya moto mno. Na hapa sasa wapo wanapata msosi wa usiku. Gina anamwambia wanawake wako walikuwapo hapa mchana, wanajaribu kunipa rushwa ni kushawishi waoe. Basi ndio uniambie hapa, nani unataka kumuoa kati ya hao uliozaa nao? Jamaa Wande anaanza kujitangulizia pasi hapa, anasema msichana aliye mbele yangu hapa nitafurahi sana kama nikimuoa. Gina anasema mimi ni mfanyakazi wako tu. Basi Wande anasema mfanyakazi bora ni yule anayemsikiliza bosi wake. Ni vicheko tu hapa ndani. Gina alienda kujiandaa ili alale. Yupo chumbani anakula zake piano tu. Mara mlango unafunguliwa na Wande ndio huyo hapa. Alikuwa hajamuona sasa. Nashangaa bosi anafanya nini hapa? Wande anajieleza pale, natamani tuwe wote hapa sebleni, nimegaili stoki tena usiku. Oh, Gina akasema hakuna shida, nakuja hapo basi tukae wote. Basi mambo ni pambe tu humo ndani. Gina anasema bosi anatafuta nini tena kwangu huyu? Ndio hawa hapa wanapiga stori. Gina anampa stori za movie, yeye macho yote kwa mtoto. Gina anasema acha kuniangalia basi. Wande anasema kwa nini? Kwa sababu hicho unachokiwaza hakiwezi kutokea. Wande anasema acha hizo basi. Mambo yanakuwa bulbul pale. Asubuhi tena hapa Wande anajizima data, anaongea na simu, anaenda kushika mguu wa Gina huku akiuchua. Gina anaangalia tu. Usiku wanakula hapa. Ile njemba Ngomanagwa rafiki yake na Wande analeta bado uchokozi kwa bibie. Ameshaambiwa kwamba huyu amwache, lakini jamaa haelewi. Gina anamkata tu jicho pale. Jamaa amemfuata hadi jikoni huku anasema mbona hunielewi? Tafadhali toka hapa, na pale nimekustahi tu. Hivi rafiki yako akijua unaendelea kunifanyia haya, unadhani atakupenda tena? Jiangalie wewe. Basi mwamba anachomoka pale. Tukutane tena sehemu ya pili. Mimi ni Mecky Mchane na hii ni Mecky TV. Subscribe hapo ili tukutane kwa movie kali zaidi. Namba yangu ya WhatsApp ni hiyo hapo 0789 102 915. Basi jiunge nasi WhatsApp ambapo ni bure tu, uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa movie kila tunapoweka.